Kwa jina naitwa Karimu Hamisi Chipola, ni mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika Tandahimba Newala TANECU Limited, lakini pia ni mkulima kutoka kata ya Mchichira iliyoko wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara. Hapa nipo kwenye eneo langu la shamba ambalo namiliki mimi kama Chipola, lakini kama mkulima leo nimekuja kutoa ushuhuda. Kwanza kabisa nitoe shukurani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi kama wakulima tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ameweza kutufanyia mambo makubwa sana, hasa kutuboreshea maisha yetu. Ukiangalia hapa shambani unaona kwa vitendo kwamba pembejeo zilizotolewa na serikali zimeweza kuleta matokeo chanya. Korosho hizi zimezalishwa kutokana na pembejeo zilizotolewa na serikali ya awamu ya sita. Na ndio maana sisi kama wakulima tunamhakikishia Mheshimiwa Rais na Chama cha Mapinduzi kwamba Oktoba tunaenda kutiki. Tunaenda kutiki kwa sababu zifuatazo. Kwanza, kutokana na yeye alivyotugusa sisi kama wakulima. Lakini pili, alivyoboresha maisha yetu. Ukiangalia amepambana kuhakikisha maisha wa sisi wakulima yanaenda kuwa sawasawa. Huko nyuma zao letu la korosho lilikuwa kwenye heka heka ya kutokuwa na bei nzuri, lakini serikali ya awamu ya sita kupitia kwa Wizara ya Kilimo chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe iliweza kukaa kidete na kusema kwamba tunataka kuwasaidia wakulima hawa kwa kuwasimamia kwenye masoko, lakini kuleta mifumo ambayo italeta tija. Kwa mara ya kwanza mwaka jana tumeweza kupata bei nzuri ya zao hili la korosho. Tumeweza kuuza kwa bei ya shilingi 4195. Hiyo inatupa sisi ari kama wakulima kuweza kuhudumia mashamba yetu na mwisho wa siku tuweze kupata hizi neema. Sasa neema tuliyoipata msimu uliopita, na ndio maana tunasema kwamba kwa hali hii hatutokubali, ni lazima tuhakikishe Oktoba tunaenda kumiminia kura za kutosha Mheshimiwa Rais ili aendelee kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili na sisi kama wakulima tuendelee kufaidi matunda haya. Kwa hiyo ni waasi sana ndugu zangu wakulima kwamba tuendelee kuyapambania na kuyahudumia mashamba yetu. Serikali ipo na mama, twende Oktoba tukafanye kile ambacho sisi tumejipanga kufanya katika uchaguzi mkuu. Kwa hiyo niseme kwamba Oktoba tunaenda kutiki kwa haya yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita.